Jamani, watoto wa kike, wasichana, mabinti wote, acheni ulaku. Kama hamuwezi, mnatakiwa mkae mjitulize, mfunike vibobo vyenu. Na uzazi wa mpango jamani ni bure, unatolewa. Umeshindwa kutumia uzazi wa mpango, hata kondom pia zipo, pia ni uzazi wa mpango tosha. Kwa nini tunadhalilishana wanawake, tunaonekana sisi ni wakatili jamani? Hilo tu, sina lingine.
Swali ya Clement Kiwango na Kanga Renaro. Mimi nilikuwa ndani, nimetoka nimekuta tu wamejazana kwa sema kuna mtoto ametupwa. Kwa hiyo tumeenda kuangalia tumekuta kweli kuna mtoto ametupwa hivyo. Na wanaume wanaokataa, mimi natoa tu ushauri, wanaume wanaokataa mimba naomba wakubali mimba zao. Wanawake wanao nini wapambane na leo waende huko nyumbani, hata kama ni wapi wamebeba hizo mimba waende huko.
Naitwa Hasani Binuri. Nilikuwa nafua, yule mdada akatuambia hivi, yule ni mbuzi au ni mtoto, yule ni mbuzi au ni mbwa. Karimu akaniambia mtoto tukaangalie, ndo tukaenda pale tukamuona mtoto, ndo tukakimbia tukaenda nyumbani.
Wewe ulijuaje kama ni mtoto?
Karimu ndo aliyemuona.
Baada ya kuona mkachukua hatua gani?
Ndo tukaondoka tukaenda nyumbani, tukaenda kuwaambia wazazi.
Mtu wa kwanza baada ya kumuona mtoto alimwambia mtu gani?
Alimwambia yule mdada.
Dada yupi?
Janeti. Janeti.
Kwa jina naitwa Aisha Mohamed, naishi Matejeo. Kwa kweli ile tukio mimi limenisikitisha sana. Sisi wanawake tuna roho gani kutupa watoto? Mimi na watoto wangu wanne na walea peke yangu, hawana baba, na nyingine hii hapa imetelekezwa, lakini siwezi kumtupa mtoto wangu. Nitamlea kwa shida, nitakula chumvi, chochote nitakachopata ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia nitakula. Nitalala chini na watoto wangu kama sina mahali pa kulala, lakini siwezi kutupa mtoto wangu. Jamani wanawake, tusiwatupe watoto. Huu ni ukatili mkubwa sana.
Washauri nini jamii kuhusiana na matukio ya namna hii?
Jamani, na washauri jamii kama jamii, hili tukio sio zuri na halipendezi kabisa. Kutupa mtoto sio vizuri. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi. Mimi nawashauri wanawake wenzangu, kama huwezi kulea, huna mpango wa kulea, mimi ningekuomba tu tumia uzazi wa mpango au usizae kabisa. Yawezekana funga kabisa kama hutaki kuzaa, kuliko ukamtupe mtoto, sio vizuri. Huu ni udhalilishaji mkubwa sana. Mimi binafsi imeniuma sana, imeniuma kama mwanamke, imeniuma mno. Nimesikia machungu makubwa sana, na mimi ni mwanamke pia nazaa kama yeye alivyomzaa kaja akamtupa. Sio vizuri, Mungu hapendi.
Mimi naitwa Amos Boniface Nikimaro. Mimi ni nakaa mkazi wa Ngarenaro. Lakini mimi wakati natoka Matejeo navuka huo mto hapa wa darajani, nakuta watu wamejazana hapo, kuna nini, ni nini kimetupwa hapo? Uliza, naambia kuna mtoto ametupwa kwenye maji. Oh, nikasogelea karibu ili na zoom nivute na simu yangu niangalie vizuri. Kuna hawa maskari walikuwa kumtoni pale pembeni, wakazuia, usipige picha wala yote wala usizoom. Nikakata simu basi, wakamaliza yule mtoto wakamchukua wakamsogeza kule kwenye gari yao akapelekwa alikopelekwa. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nilikuwa namwambia wa Arusha hii, mdada yoyote ambaye anajua kwamba labda anataka mtoto au yeye amepata labda mimba sehemu ambazo labda za starehe pasipo kutarajia labda azae na mwanaume, ikiwa amepata ujauzito basi amfuate mwanaume amwambie, mimi nishiriki siku ile tukala chakula chetu, nimepata ujauzito. Sasa unasemaje, utanihudumia au hamna? Kama hamna, basi beba msalaba huo, kwa sababu tayari unapotoa mtoto unatupa. Ndio hivyo tena, unajifungia riziki yako, na maana tayari wewe kesho ukitaka mtoto ndio utapata katoto kanaumwa kanaugua, kwa sababu ulikataa. Leo unataka mtoto wa nini? Kwa sababu ulikosea mwanzo. Karibu kwa kweli, wadada, hakikisheni mwanaume anapokupa mimba msikubaliane ovyo ovyo bila kuelewana upate hiyo mimba. Je, mimi unanipa mimba utanitunza? Au mimi je, bahati mbaya nimeipata nitampelekea nani? Basi shirikianeni, lakini kutoa mtoto mnatupa, hilo ni kosa. Umefunga milango yote.
Na mwisho wa siku unapata hukumu kwa Mungu, unapata matatizo. Kesho unapata mtoto hapatikani, unaanza kunungunika, unaenda kutafuta sasa mtoto kwa waganga wa kienyeji, wanakutumia vikuku tumboni, tumbo linatuna, wanasema una ujauzito, kumbe umeingiziwa jini, kwa sababu unahangaika wakati umefika unatafuta mtoto na mtoto hapatikani, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatoa watoto unatupa mayai, anaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo angalieni sana wa baba, wa dada, msifanye wepesi, mnajiunga katika makosa ambayo kesho kesho kutwa hata wewe mwanaume ulishiriki kuondoa mimba za wanawake, waambie kama ni ya kwangu toa, inatolewa. Kesho baba ukipata mtoto inakuwa ni ngumu kwa sababu ulishiriki. Hilo likosa kwa Mungu kabisa. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Auaye kesho na hatia ajue maneno ya Mungu yanasema, na yeye atakuwa katika kwenye hatia hiyo.
Asante.
Mimi nafikiri nilizungumza ndio hayo yaliyoisha hapo, mwandishi wa habari, ndio jambo lililoko ndio hilo. Kwa kweli hali sasa hivi ni mbaya, watu angalie sana.
Mpe huyo.
Sasa mimi nilikuweko kwenye ile eneo la tukio kipindi nilikuwa natafuta mbuzi zangu. Mbuzi alikuweko yuko pale. Nimefika nyumbani hivi mzee akaniambia nije kutafuta mbuzi. Kati nimekuja kucheki mbuzi hapa ndo nikakuta watu wanashangaa shangaa hapa hivi. Sasa na mimi nikasema nisogee niangalie kipi kimetokea. Ndo kwenye kusogea hapa nakuta nanili, nakuta mtoto katupwa hapo yuko nje. Yuko nje ya mfuko. Ndo nikabidi mimi niendelee na mambo yangu, maana nimekuta hapa watu wanatafuta nanili vyombo vya serikali ili waje kufanya nanili mambo mengine hapa, kama ni kumtoa au kufuatilia mambo mengine, ndo nikabidi niwaache hapa. Ndio hivyo tu mimi nilichokiona hapa. Na alikuwa ni mtoto mdogo sana, kama bado tu wiki mbili hivi angekuwa tayari, angekuwa kama huyo mama angekuwa na hiyo nia mbaya, angekuwa tayari kashajifungua. Maana kishakamilika hadi nywele anayo, kila kitu kipo. Sasa ndio hivyo kashakatupa.
Sawa, labda una ushauri gani kwenye jamii?
Sasa ushauri wangu, huyo wakati anafanya hizo mambo zake asingefikiria hivyo. Kama angekuwa ana nia hiyo, angetumia tu njia zingine kuliko eti anakuja anajikaribia mtoto kashakamilika anakuja kumtupa. Sio vizuri, angemwacha au angeshajifungua, atafute hata sehemu, angetafuta watu wenye uwezo wananili wampe hata huo mtoto, maana baadaye atakuja kuwa nani, atatafuta mtoto afu akose. Bora angesubiri azae, kama ajifungue hivyo, afu amchukue ampe hata mtu ambaye ana uhitaji na mtoto kuliko anavyomtupa.
Wewe kama mwanajamii, hili tukio limekugusa kwa namna gani?
Hilo limenigusa, maana sio vizuri. Baadaye atakuja kutafuta mtoto akose, afu aanze kutafuta watu huko, aende kwa Mwamposa, aanze kusema sijui sijapata mtoto sijui mwaka wangapi, sio vizuri. Angemchukua, angesubiri kama hana uhitaji naye, angempeleka hata kwenye vituo vya watoto yatima.
Kwa majina ni Tatu Abdalla na kama mtaa Matejo B darajani.
Hiyo ilikuwaje?
Tukio lilikuwaje? Nilikuwa nimekaa dukani, ghafla mama akapita akasema kuna mtu atakuwa ametupa kule mtoto mtoni, ndio tukaja tukamkuta mtoto kichanga ametupwa na tayari kashafariki. Ni ukatili, yani ni ukatili, sio kidogo, yani ni ukatili. Hivyo yani. Yaani yenyewe tungemshika. Sasa ingekuwa ni mbaya, yaani ningemuona mimi yenyewe ni mawe mengi.
Na mtoto alikuwa anaonekana na umri gani?
Miezi 9, nikatimiza miezi 9 kabisa, nikazaliwa kabisa na kitovu na nywele, nikakamilika kila kiungo na ni jinsi yake ni wa kike.
Kama mwanamke unashauri nini jamii kusema?
Nashauri nini? Kama umeshindwa kumlea mtoto bora tu kamtelekeze kituo cha watoto yatima.
Jackson Molel kutoka Monduli Juu. Hawa wanawake wanaharibu watoto, sawa eh? Anadanganywa rafiki yangu, anadanganywa na rafiki yangu, anaambiwa wacha mimba, usitoe mimba, usitoe mimba, asitoe mimba na kuangalia baadaye ukijifungua, kumbe hamna kitu. Mwanamke anaamushwa na hasira yake, anaenda kutoa mtoto, rafiki yangu, sawa eh? Kwa hiyo tunawashauri wanawake.
Na wanaume pia wasipokee mimba.
Ngoja kuongea, ngojeni.
Ngoja rafiki yangu, na wanawake asi ana roho haraka haraka. Najua wanawake ana roho haraka haraka, wana roho haraka haraka. Wanaume asidanganye wabinti, asidanganye wabinti, sawa eh? Asidanganye wabinti. Wabinti anadanganyiwa na wao. Tunashauri asitupe hata mtu, bora hata aseme na majukumu na watoto, sina mmeo, Sina mmeo, sina chochote, sina hata kazi. Asante jamangu.